Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.
Niwakaribishe kwenye kipindi hiki cha Neno ni Uzima kutoka kwenye chaneli yetu pendwa ya Kisima TV. Kipindi hewani ni Neno la Uzima. Karibuni sana sana sana, nikiwaletea neno la Mungu kwenye maisha yenu. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, ninakushukuru tena kwa mara nyingine nikiwa live Kisima TV. Mungu uliyenipa neno hili la neno ni uzima kwenye maisha yetu. Ninainua jina lako takatifu, ninainua nguvu zako, ninainua hekima yako, ninainua huruma yako kwenye maisha yetu ya kila siku. Baba, ukalibariki neno hili likawe afya na uzima na ukombozi kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu, ninakusihi kwa neema yako ukae pamoja nami kwa hekima yako. Amen. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Pindison. Ninawakaribisha sana kwenye kipindi hiki cha Neno ni Uzima. Somo letu la leo linasema huruma ya Mungu kwenye maisha yetu. Watu wa Mungu popote mlipo, mnayotazama kipindi hiki cha Neno ni Uzima, Mungu wetu amekusudia yaliyo mema kwenye maisha yetu. Somo la leo linatoka katika kitabu cha Luka 15 mstari kuanzia wa 11. Neno la Mungu linasema hivi, naomba nisikilize vizuri popote ulipo. Anasema hivi: mtu mmoja alikuwa na wana wawili, na huu ulikuwa ni mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa akiwahubiria makutano. Anasema huyu bwana alikuwa na watoto wawili, alikuwa mtu na mdogo wake, yaani kaka na mdogo wake, wote walikuwa ni watoto wa kiume. Anasema yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Baba yake akawagawia vitu vyake. Lakini 13 anasema hivi, ndipo napoanza kunukuu vizuri. Anasema hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kipindi chetu kinasema Mungu wa huruma, kutoka Neno la Uzima. Haleluya. Mungu amekusudia yaliyo mema kwenye maisha yetu, hata kama tupo katika hali ya kukosa, hata kama tuko katika hali ya dhambi namna gani, tumemkosa Mungu kwa namna yote, tumeua, tumefanya wizi, tumefanya kila hali ya uharibifu, lakini bado Mungu still anatupenda kwenye maisha yetu. Bado Mungu anatuhitaji, kwa kuwa Mungu ni wa huruma. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu ukisoma huku chini zaidi, nitalinukuu tu namna ilivyoandikwa. Huyu baba anaonyesha alikuwa ni mtu mwenye upendo kwa watoto wake. Biblia inasema watoto walipokuwa watu wazima, yule mdogo aliomba sehemu ya urithi ambao baba yake anao. Baba kwa kutambua sheria kwamba mtoto akiwa mtu mzima ana haki ya kupewa urithi kwenye maisha yake. Biblia inasema yule mdogo alipoomba urithi kutoka kwa baba yake alipatiwa urithi, na siku si nyingi aliondoka kwenda nchi ya mbali. Alipoondoka kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake kwa uasherati, ina maana kwa anasa.
Baada ya siku si nyingi, neno la Mungu linasema akamaliza mali zake na akawa katika hali ya kuhitaji, yaani akawa ameishiwa kila kitu alichopokea kutoka kwa baba yake. Neno hili lina maana gani? Neno hili lina maana hii: kuna nyakati za zamani Mungu alipomuumba mwanadamu aliachilia neema yake ndani ya maisha yake. Alipoachilia neema kwa mwanadamu, baadaye mwanadamu alipoteza neema yake, aliuza utu wake wa thamani. Haleluya! Alipouza utu wa thamani, mwanadamu akawa katika hali ya kuhitaji, akawa hana thamani tena machoni pa Mungu kwa yale mambo ambayo amemkosea Mungu. Ninakusihi mpenzi mtazamaji, ninaomba uwe pamoja nami katika utangulizi huu ambao mbele yake kuna maana kubwa utaielewa kwenye maisha yako, kwamba Mungu ni jinsi gani alivyokuwa na huruma kwenye maisha yangu, alivyokuwa na huruma kwenye maisha yako. Si mwana mpotevu tu ndiye aliyefanya makosa, si Adamu tu ndiye aliyefanya makosa kwa Mungu, bali hata mimi na wewe tunafanya makosa kila itwapo leo kwenye maisha yetu. Na ikiwa tunafanya makosa kwenye maisha yetu, bado Mungu anatuhitaji, bado Mungu ana rehema, bado Mungu ana huruma, anatuhitaji tuwe naye, anahitaji tutubu makosa yetu na tumrejee yeye ili tuwe sehemu ya maisha katika ufalme wake. Usiwe na hofu kwa mambo mabaya ambayo umemtenda Mungu, wala usijihukumu kwenye maisha yako kwamba itakuwaje. Ninakutangazia leo kutoka kwenye kipindi hiki cha Neno ni Uzima, Mungu bado ni wa huruma kwenye maisha yako. Mwana mpotevu huyu alipoanza kuhitaji, alipokuwa katika hali ya uhitaji kwenye maisha yake, Biblia inaniambia akashikamana na tajiri mmoja kwenye nchi ile, na kwa bahati mbaya Biblia inasema njaa kuu ikawa imeingia katika nchi ile. Nini maana yake? Ina maana laana katika mji ule ilikuwa inatawala kwa njia ya njaa. Lakini kuna tajiri mmoja alikuwa na mifugo yake ya nguruwe shambani au mashambani. Mwana mpotevu aliposhikamana na yule mtu, yule mtu alimpa nafasi akatunze mifugo yake huko shambani. Haleluya, watu wa Mungu. Ngoja nikutangazie leo, Mungu bado ni wa upendo kwenye maisha yako. Hata kama tulipewa vitu vya thamani machoni pa Mungu tukavipoteza, hata kama kuna mambo umeenda ndivyo sivyo kwenye maisha yako ukasema Mungu mimi basi hanitaki tena, hata kama umeingia kwenye mikataba mibaya ya giza, bado yuko Mungu kwenye maisha yako anakuhitaji. Hata kama umemwaga damu za watu, hata kama umekula nyama za watu, hata kama umefanya yasiyostahili kwenye maisha yako yoyote yale, bado neno la Mungu linasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Hii ni kauli ya Yesu Kristo anaitamka kwenye maisha yako. Bado Mungu anahitaji nafsi yako irejee, itubu. Bado ipo nafasi kwenye maisha yako. Nimekuwa nikisikia watu wengi wanakunywa sumu, nimekuwa nikisikia watu wengi wanajinyonga, nimekuwa nikisikia watu wengi wanakata tamaa na mambo mbalimbali. Mtu wa Mungu, yuko Mungu ambaye anaishi kwenye maisha yetu. Yuko Mungu ambaye bado anakuhitaji akupe msaada wa kila aina kwenye maisha yako. Kikubwa ni kujenga imani kwa neno la Mungu kwamba yuko Mungu. Haleluya! Mwana mpotevu huyu aliposhikamana na yule mtu na kupewa kazi ya kulisha mifugo, kwa bahati mbaya sana yule mtu alimsahau mwana mpotevu kwa kumpa mahitaji yake ya kimsingi. Mwana mpotevu alishikwa na njaa kule mashambani na tajiri yake hakumpatia chakula. Neno la Mungu linaniambia mwana mpotevu akawa katika hali ya kujishibisha pamoja na wale mifugo na nguruwe. Nini maana yake? Kikija chakula cha nguruwe, naye anakula chakula hicho hicho cha nguruwe.
Lakini Biblia inasema ipo siku moja, ikafika siku moja mwana mpotevu akazingatia moyoni mwake. Neno la Mungu linaniambia mstari wa 21, neno linasema ikafika mahali mwana mpotevu akazingatia moyoni mwake. Nini maana ya kuzingatia? Alitafakari, akajiuliza kwamba hivi mimi si nina baba yangu? Hivi mimi si nina nyumbani kwetu? Kwa nini nikae katika hali hii ya kujishibisha na mifugo ambayo ni nguruwe? Kwa nini nikae katika hali hii? Biblia inasema akachukua hatua ya kurudi kwa baba yake. Akasema hivi moyoni, nikifika kwa baba yangu hata akinifanya kuwa mtumwa potelea mbali, kwa kuwa wafanyakazi wa baba yangu wanakuwa na kusaza, wafanyakazi wa baba yangu wanavaa nguo nzuri, wanapendeza. Je, sembuse mimi ambaye ni mwanaye, endapo nitarejea kwa baba yangu sitapata kazi kweli? Nikwambie mtu wa Mungu, wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hivyo hivyo ulivyo na mambo yako mengi, bado Mungu anakuhitaji. Kikubwa ni kuchukua hatua tu, kama mwana mpotevu alivyochukua hatua ya kurejea kwa baba yake. Usijikatie tamaa, yuko Mungu mbinguni ambaye anatuhitaji kwenye maisha yetu. Yule tajiri ambaye alikuwa na mifugo, mimi ninaweza nikamfananisha na shetani, kwa sababu alimwambia mwana mpotevu aelekee kutunza mifugo, baadaye hampi chakula. Nini kingetokea kama mtu hali? Ina maana ni mauti. Kama ni mauti, tafsiri yake shetani anayetuwazia sisi ni mauti. Kwa hiyo kama mwana mpotevu alikuwa hapati chakula, maana yake alikuwa anakumbwa na balaa la mauti. Sasa kama utajiri hakumwazia mwana mpotevu, huyu tajiri ni kama mtu, ni kama nafsi ya shetani, kwa sababu mtu anayemjali mtu lazima ampe mahitaji ya kimsingi. Lakini huyu tajiri alimwacha mwana mpotevu hata ikafikia hatima akawa anajishibisha na nguruwe. Ina maana ni mtu asiyejali nafsi ya mtu. Lakini mwana mpotevu yeye mwenyewe alifikiri moyoni mwake, na ndilo neno ninalolileta kwenye moyo wako leo, kwamba zingatia moyoni mwako kwamba hivi mimi nitaishi na mizigo hii ya dhambi mpaka lini? Nitakuwa katika hali hii ya ulevi mpaka lini? Nitakuwa katika hali hii ya uongo mpaka lini? Inakufaa wewe ama inakubidi wewe kuzingatia moyoni, kutafakari kwamba nitakuwa katika hali hii hata lini? Ndivyo alivyofanya mwana mpotevu alivyokuwa porini. Hakuna mtu aliyemshauri mwana mpotevu isipokuwa yeye mwenyewe alizingatia moyoni kwamba ufuska huu nitaufanya mpaka lini, kwamba balaa hili nitalifanya mpaka lini. Alipotafakari kwamba yuko baba yake, ndipo akachukua hatua. Ninakusihi mtu wa Mungu, ninakusihi mtu wa Mungu mchana wa leo, yuko Mungu ambaye anakusubiri wewe uchukue hatua. Yuko Mungu ambaye anakusubiri wewe utafakari neno lake ndani ya moyo wako, kwa sababu yeye si dhalimu hata akushurutishe. Yeye ana upendo, anasubiri nafsi yako iamue ndani yako. Si ndio maana anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, ikiwa mtu atasikia sauti yangu akafungua mlango, mimi nitaingia ndani yake na kufanya makao. Sasa hiari yako ni pale unapofungua moyo wako na kuruhusu neno lake liingie ndani yako. Ni tofauti na shetani. Mikataba ya shetani anapoifanya, yeye ana force, anakufunga bila kujua wewe unachokiendea. Baadaye yanatokea majuto. Shetani hana neema. Hata kama unamiliki mamilioni, hata kama amekupa fedha nyingi, lakini hakuna furaha katika fedha nyingi. Nikwambie ukweli, kama wewe ni tajiri unanisikiliza na una mikataba hiyo, ninakuhakikishia na nina uhakika kwamba huna furaha. Kwa nini? Kwa sababu shetani hawezi kumpa mtu furaha. Ninakukaribisha huko uliko, popote unaponisikia, bado Mungu anakuita kwenye maisha yako. Ipo nafasi bado, maana Biblia inasema Mwisho wa mwanadamu ni pale anapopatwa na mauti, lakini kabla ya mauti, madam sauti ya Mungu inakuita na unasikia, unaweza ukafanya toba pale ulipo. Lakini ukiacha mpaka mauti ikupate, ninakuhakikishia huu ndio mwisho wa maisha yako. Hivi leo, maadamu unapumua, maadamu una uhai, njoo umkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako. Njoo umwamini Mungu ndani ya moyo wako, nawe utapokea maisha mapya. Ngoja niendelee na hiki kisa cha mwana mpotevu, uone kilichotokea alipofika kwa baba yake. Mwana mpotevu, Biblia inaendelea kusema alipofika tu kwa baba yake, kwa mbali baba yake akamuona, akamtambua kwamba yule ni damu yangu, akamwona kwamba yule ni mwanangu. Biblia inasema akakimbia, akamlaki, akamkumbatia, akambusubusu kwamba mwanangu, nilijua miaka yote umekufa, kwamba mwanangu, nilijua miaka yote umepotea, kumbe bado uko hai. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Pale kulikuwa kuna mawazo mawili yanagongana. Mwana mpotevu anafikiria kwenda kwa baba yake akafanye kibarua. Baba yake anafikiria mtoto wake amepotea. Huruma ya baba ni ya kipekee. Wakati huo mwana mpotevu amekula nusu ya mali, amekula nusu ya ufalme, ameondoka nao, ameutapanya. Akasema narudi kwenda kuwa mtumwa. Baba yake hamuwazii utumwa, anamuwazia yaliyo mema. Ndivyo Mungu anavyokuwazia wewe, ndivyo Mungu anavyoniwazia mimi. Pale ninaposema jamani, sasa mimi kwa mambo niliyofanya yatosha, sistahili hata kuonekana machoni pa Mungu. Mungu kule anasema yuko tayari kukupokea wakati wowote, hasa unaposikia sauti yake. Ni wewe tu kusikia sauti na kurudi, ni wewe tu kuamua, ni wewe tu kusema sasa inatosha kwa Mungu niliyofanya. Mwana mpotevu alipopokelewa na baba yake, cha kwanza wakampa mavazi mapya, wakampa heshima kama mwana. Unaporudi kwa baba yako huwezi kupewa heshima ya utumwa, utapewa heshima ya wana, utapewa heshima ya mtoto. Kwa nini utapewa heshima ya mtoto? Wewe ni damu ya ile familia. Huwezi ukapewa heshima ya utumwa kwa sababu wewe ni damu ya familia ile. Ndivyo tulivyo sisi, asili yetu ni mbinguni, asili yetu sisi ni mbinguni. Kwa hiyo tunaporejea kwa baba yetu ambaye ni Mungu, tunarudi kwenye asili ya kiungu. Mungu hatuhesabii sisi kama watumwa tena. Mungu hatuhesabii sisi kama watu tusiofaa. Yesu anasema siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki. Kwa nini? Tunaposikia sauti ya Mungu kwenye maisha yetu, tunaposikia hali ya kiungu ndani yetu na tukarejea, Mungu anayafuta makosa yetu yote. Anasema tena atayatenga makosa yetu kama iliyo mashariki na kusini. Ina maana hatayakumbuka tena madhambi yetu, isipokuwa tu wewe ni kusikia sauti ya Mungu leo. Anasema hivi, ukiisikia sauti ya Mungu kwa bidii na kutunza maagizo yake yote anayekuagiza hivi leo, Mungu anaanza kukufungulia milango popote ulipo. Mungu anaanza kukubariki popote ulipo. Kwa nini? Neema ile yake inakuingia wewe kwa kutii kwako. Nguvu yako inakuja ndani yake, nguvu yake inakuja ndani yako, na nguvu ya Mungu ikikuingia, vitu vingi ambavyo vilikuwa vimekukamata popote ulipo vinaanza kukuachia. Kwa nini? Umesaliti ile dhambi na umekubali neema ya Mungu. Mungu anaanza kudhihirisha mapenzi yake kwako. Mwana mpotevu akavuliwa vazi la zamani, mwana mpotevu akavuliwa uharibifu wa zamani, mwana mpotevu akavikwa mavazi mapya. Nini maana yake? Yale yote ambayo yanasimama kinyume na wewe kwenye maisha yako, yale yote ambayo yapo kinyume na wewe, ambayo shetani amewekeza ndani ya moyo, punde tu unaposikia sauti ya Mungu kwenye maisha yako na ukafungua moyo, ukakubali moyo kwamba mimi naamua kumtumikia Mungu kwa moyo wangu, mimi naamua kumpokea Mungu kwenye maisha yangu, Mungu anachukua hatua ya kuanza kukubadilisha. Mungu anachukua hatua ya kuanza kukufanya upya. Ni vile tu unaposikia sauti yako hivi leo. Mtumishi wa Mungu nakuletea sauti hii pale popote ulipo, popote ulipo, unapoisikia sauti hii, ninasema neno la Mungu bado li hai kwenye maisha yako. Neno la Mungu bado lina uwezo wa kukuhuisha pamoja na damu ulizomwaga. Neno la Mungu lina uwezo wa kukuhuisha na makosa yote uliyofanya. Bado ipo neema ya Mungu kwenye maisha yako. Akapewa chakula cha heshima. Biblia inaniambia hapa chini, akachinjiwa ng'ombe aliyenona. Nini maana yake? Unapomrejea Mungu, anaanza kufinyanga maisha yako yaliyokuwa yamepotea. Anaanza kuhuisha vitu vyako vilivyokuwa vimekufa. Ni vile tu umempokea. Haleluya, haleluya. Ninachokuomba leo, fungua moyo, achana na mambo mabaya. Utafanya mpaka lini? Ngoja nikwambie, kuna vitu unavifanya mpaka wewe mwenyewe unajistukia. Kuna mambo unayafanya mpaka wewe mwenyewe unafikiria, jamani, hili nalo nimelifanya mimi? Nikwambie, imani ni neno. Watu wengi wanataka miujiza kwenye maisha yao, lakini neno hawaliweki ndani ya mioyo yao. Hiki kitu hakiwezekani. Muujiza wowote unapokuja kwenye maisha yako ni pale unapolipokea neno la Mungu. Lile neno sasa linakuwa lina uzazi kwenye maisha yako. Unapoendelea kumcha Mungu, kuna wakati neno linakujia sasa, utabarikiwa majira haya. Maana ukombozi wa kwanza kwa wana wa Israeli walipokuwa nchi ya Misri, lilimjia neno la Mungu Musa kwamba ondoka uende katika nchi nitakayokuagiza ukawakomboe watu wangu. Lile neno ndilo lililoigawa bahari ya Shamu, sio Musa aliyegawa bahari ya Shamu. Lile neno ndilo lilompiga Farao mapigo 10. Neno sio Musa. Kwa nini? Mungu anapoliachilia neno kwenye maisha yako anakupa mwongozo nini cha kufanya kwenye maisha yako. Kuna wakati utaambiwa ufanye hiki kwa neno lake Mungu. Utakapolifanya lile neno, ndio baraka zinaanza kukufuata pale ulipo. Maelekezo ya kiungu kwenye maisha yako kupitia neno la Mungu ndiyo yanayosababisha baraka. Baba yake alipoagiza mwana mpotevu avikwe mavazi, hakuna aliyepinga. Japokuwa hapa chini Biblia inaniambia alipokuja kaka yake na mwana mpotevu, kama nilivyokuambia, alijisikia vibaya, akasema kwa nini huyu apewe heshima hii? Lakini neno la baba lilipoagiza hakuna aliyepinga, pamoja na kuwa mwana mpotevu alikuwa ameshikamana na mambo mabaya na kaka yake yuko nyumbani, hakuna aliyepindua neno la baba. Mungu akisema kwenye maisha yako, ndicho anachosimamia hapa, na hiki ndicho anachokieleza, naomba unielewe. Mungu akisema neno kwenye maisha ya kwako, hata wachawi waandamane, hata majini yaandamane, ninasema hakuna atakayeweza, kwa kuwa Mungu ni Mungu mwenye nguvu nyingi. Mungu ndio chanzo cha yote unayoyasikia unayojua. Kwa hiyo yeye anapoagiza neno lake kwenye maisha yako, hakuna anayebadilisha hata mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo leo nimewaletea kipindi hiki cha Neno ni Uzima, nikisema bado iko nafasi kwenye maisha yako, kwa kuwa Mungu ni wa huruma. Neno hili likalete neema ya mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua watu wengi wamekandamizwa na dhambi. Ninajua kuna watu wanatamani kuacha mambo fulani fulani, lakini hawawezi. Wanatamani kusema mimi sirudi tena, lakini kesho wanajikuta wamerudia tena. Ngoja nikwambie, ninakwenda kumwomba Mungu pale ulipo, ili neema ya Mungu ikufikie pale ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna hali ya ushoga inanichukiza sana. Wanaume sasa wamekuwa sasa ni kitu ambacho kinaenda ambacho kwa kweli utaratibu unabadilika kwa spidi mno. Kuna mahali nilienda nikawa naongea na mashoga, nikawa nasikiliza fikra zao, wanawaza nini, wana mtizamo gani kwa hali walionayo. Ndugu zanguni, nikagundua fikra zao hazijiwezi kwa hatua waliofikia. Nikagundua kuwa kuna watu kumbe wameingia kwenye ulevi na hawajiwezi pale walipofikia kujitoa wao kama wao. Ndugu zangu, kutoka kwenye hali fulani kunategemea nguvu. Kutoka kwenye vifungo fulani kunahitajika nguvu, kwa kuwa mtu hafurahishwi na jambo baya isipokuwa anakuwa ameshinikizwa na nguvu katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, jioni ya leo ninakwenda kulituma neno la Mungu lililo hai kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Waebrania 4:12. Neno li hai la Mungu, neno liko hai hata sasa ninapozungumza, ninatamka wazi kwamba neno la Mungu li hai, ya kukata kila kamba zilizokufunga, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho. Chochote ambacho kimekufunga, chochote ambacho kimekukaba, chochote ambacho kimekuatamia kwa namna yote, ninatuma neno la Mungu lenye nguvu kwenye maisha yako. Ninalituma neno la Mungu pale ulipo. Ninalituma neno lililo hai likakutoe kwenye ushoga, likakutoe kwenye maskini, likakutoe kwenye kushindwa kwa hali yoyote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo katika ulimwengu wa roho. Ninalituma neno kama ilivyoandikwa, tutalituma neno nalo halitarudi bure, halitarudi bure, lazima litimize mapenzi ya Mungu. Na mimi ninalituma kama ilivyo kwa kanuni ya kiroho, neno li hai tena lina nguvu, ninalituma katika ulimwengu wa roho. Malaika mkasimamie popote pale ninapokwenda neno hili, kwa damu ya mwana kondoo katika ulimwengu wa roho. Ninafyatua kila nguvu iliyokamata, ninaharibu kila minyororo, ninafungua kila viungo walivyofungiwa, roho za kuzimu zilizoatamia watu wa Mungu waliokusudiwa. Ninalituma neno la Mungu lililo hai kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ikatembee, ninaachilia damu ya mwana kondoo ikafungue, ikasafishe, ikatamie kule waliko, kila roho za magonjwa, kila roho za magonjwa, kila roho za magonjwa zilizoachiliwa kutoka kuzimu. Ninabomoa madhabahu, ninavunja kila sadaka, ninabomoa kila agano lililowekwa katika ulimwengu wa roho. Kama agano liliwekwa na babu zao likaleta maafa kwa vizazi hivi, Baba Mungu, nasimama kwa neema yako, ninasimama kwa neema yako, ninasimama kwa neema yako. Kama ni mikataba ya ushoga ilifanywa ikaleta maafa, kama ni mikataba ya maskini ilifanywa ikaleta maafa, kama ni mikataba ya ukahaba ilifanywa ikaleta maafa. Sasa Baba, ninasimama kwa rehema kwa kila sadaka zilizotolewa katika ulimwengu wa roho. Ninafuta kila sadaka, ninafuta kila sadaka, ninafuta kila sadaka, ninasimamisha sadaka ya mwana kondoo, ninasimamisha sadaka ya damu ya mwana kondoo, ninafungua kila vifungo katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza leo, ninatangaza leo kila madhabahu zilizowakamata watu wa Mungu ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Nimewekwa kung'oa, nimewekwa kung'oa, nimewekwa kung'oa, kuharibu, kuharibu, ninafyatua kwa jina la Yesu Kristo. Msikilizaji wangu popote ulipo, mtazamaji wangu popote ulipo, unayesikiliza kipindi hiki kutoka Kisima TV, Neno ni Uzima. Kama una jambo lolote unatamani unishirikishe, kwamba mchungaji Pindison, nina jambo ninahitaji nikushirikishe, nitakupa mawasiliano yangu ya simu na utanipigia nami kwa neema ya Mungu ambayo ameiachia kwenye maisha yangu. Mungu ni mwema, mambo yatakuwa shwari. Namba ni 0716 56 15 60. Nitarudia 0716 56 15 60. Bado Mungu yupo. Tusikate tamaa Tanzania, tusikate tamaa kanisa, tusikate tamaa kwenye familia zetu. Bado Mungu yupo, kwa kuwa anatuita popote tulipo, turejee mikononi mwake. Ubarikiwe sana. Shalom.
Kisima cha Uzima Online TV, Injili ifike, ifike, ifike.